Ukiachana na Director Hanscana ambaye ameguswa sana na msiba wa mwenzao Director Khalfan ambaye amefariki asubuhi ya leo na kuzikwa katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam siku ya leo. Huyu hapa pia ni mtayarishaji wa video za muziki wa Bongo Flava, si mwingine bali ni Director Kenny ambaye pia naye ni miongoni mwa watu ambao wameguswa sana na walishiriki katika mazishi haya mwenzao, na hapa alikuwa na machache ya kuzungumza kuhusiana na marehemu.
Khalfan ni mtu mwenye poa, yani mtu poa sana, ni kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza kupokea simu yangu, yani ushanielewa, yani kipindi hicho nipo Kibamba, yeye ndo mtu wa kwanza nilikuwa nawasiliana naye kwamba bwana, tunafika location fulani saa ngapi. Muda huo Hanscana alikuwa busy, kwa hiyo ndo mtu wa kwanza kunipokea Sinza na kunipeleka mpaka hiyo location. Kufika pale nakutana na Hanscana na nini. Yeah, so alikuwa ni mtu poa sana, yani ambaye alikuwa na support kila mtu. Kama wewe ni mtu mpya, alikuwa anapenda ujue vitu. Yeah.
Kwa shughuli saying kwamba yeye ndo alikuwa chanzo cha wewe kukutana na Hanscana.
Yeah, kwa sababu before Hanscana kukutana naye hiyo location, yeye ndo mtu wa kwanza kumuona bana, hao ndio walikuwa wanawasiliana, basi karibu. Ndo hivyo pale location na nini, ndo Hanscana na nini hivyo, yeah.
Poleni sana. Pengine taarifa za kuumwa na kufariki ulizipata kwa namna gani?
Sasa no, kuna group ambao ulikuwepo tayari, kwa Hanscana ndo mtu wa taarifa. Kwa taarifa zote kwa napokea kutoka kwa Hanscana kwa sababu ndo mtu wa karibu zaidi na Khalfan, yes.
Wewe, nyinyi wote mlikuwa kwenye Hanscana brand, lakini baadaye wote mliondoka, yeye akawa anafanya kazi yake na baadaye na wewe ukaendelea kuwa director wa peke yako na nini. Kwa nafasi ambayo ulikuwa umeishi na yeye kwenye kazi na kwenye maisha, karatasi gani ya kwenye kitabu chake cha maisha itaendelea kukumbukwa sana?
Kwanza before, kwa sababu walikuwa pamoja Hanscana na Khalfan, lakini kila mtu alikuwa anafanya video zake peke yake. Sisi ni watu ambao tunajifunza, kwa tupo katikati, ushaona kama Khalfan anashoot, wote tunaenda kwa Khalfan kwa sababu tunataka tujue, kwa sababu alikuwa anakaa sehemu moja. Hanscana akiwa anashoot, tunaenda wote kwa Hanscana. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anapenda kujua, alibase sana kwenye editing na kushoot sana, ushaona. Kwa hiyo editing yeye ndo alikuwa anapenda sana, ni kwa most of the time editing technique na nini, yeye kwake ndo ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo kwenye maisha yangu ana mchango mkubwa sana, kwenye career yangu ana mchango mkubwa sana. Yeah, atakumbuka vitu vingi sana.
Pole sana kwa msiba. Mimi chochote unakumbuka mli share kama conversation mara ya mwisho?
Mara mwisho na ilikuwa ni mwezi wa tatu mwishoni. Mwishoni mwezi wa tatu nilikutana naye Wanene pale. Kasalimiana naye na nini, bwana shwari shwari, alikuwa na mtoto wake na nini, yeah. Basi kwa sababu nilikuwa haraka haraka, baada ya hapo hatukuwasiliana tena, yes.
Poleni sana, poleni na nashukuru sana kwa muda wako.
Shukrani sana.
Asante.